Juu mimi najua Baba Raila Amolo Odinga hata usimame president 2027 Mount Kenya hata kusupport hawatakupigia kura.
Eyawa.
Ukweli ya Mungu hawatapiga kura. Wawezi. Hakuna mtu wa Mount Kenya anataka Raila Amolo Odinga. Na hata saa zingine Mr. Speaker, ukiniangalia nimetoka mbali. Nilikuwa na warakati yangu wa kutafuta tafuta kitu kaingia kwa simu yangu kwing. Nikadhani pesa imeingia. Kumbe Stephen Kalonzo Musyoka ameungana na William Samoei Ruto. So jue Wakamba, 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 kuna Musyoka hapa, kuna Mwende hapa.
Wapi? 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 Eh, ai hakuna.
Basi tulisema Kenya kuna wenyewe Wakamba, sababu umejua Kenya kuna wenyewe. Next ni Wakisii. Wakisii saa yote tarajia breaking news juu tusidanganyane. Wakisii mulitoa Raila mbio na tukanyamaza. Ni mambo mingi hatukuwa tunataka. Wakisii hatutaki mambo mingi juu I think kila mtu anaumia. Kwenye Jaluo anaumia, ndio Mkisii pia anaumia. Wakenya nataka mkumbuke 207 28 venye watu waliuliwa, watu walikufa juu ya mambo ya ukabila na ujinga mingi. Sai Raila Amolo Odinga muungana na Ruto, na najua hata Raila akiungana na Ruto hakuna benefit yenye tunapata, but tunafurahia tu Raila ameungana na Ruto tu.
Eyawa.
So si ati wewe uweke tegemeo ati sasa Raila ameungana na Ruto maisha itarudi chini. Uongo. Amuka asubuhi, enda tafute mjengo. Ni almost 1 hour. Kuna siku nilikuwa naenda nyumbani nikapita mpaka Eldoret. Nilikuwa nadhani Eldoret unga ni shilingi 8. Nikasema basi nataka nikitoka Nakuru nipige tu pap mpaka Eldoret. Nilijua nilikuwa na shilingi 18, hizo ni unga, gunia ngapi? Mbili. Nikapata bei ya unga Nairobi ni ile ile tu. So kuna kitu yenye iko hapa na ningependa kuambia raia mwenye ako chini kama mimi, bro, hii Kenya kuna wenyewe, na venye unasema hii Kenya kuna wenyewe, kuna watu wa wewe mtu akiwa juu umemshikilia, hatimaye akiwa juu huko asifanye nini?
Eyawa.
Asianguke. Na wewe mshikilia. Mr. Speaker, sahi honorable baba yetu mwenye tunampenda Raila Amolo Odinga amefanya handshake na William Samoei Ruto, wakaandikana. Sisi hatukusoma venye waliandikana, ni hao wanafanya nini, wanajua. Sisi tuliambiwa Kenya iko sawa, na Raila akituambia Kenya iko sawa tunasema tu yes sir. Raila Amolo Odinga ni mwenye hata akikwambia unaona tu almost nyoka inakuuma na unasema tu ni baba neume tu, sijaona otherwise. Mr. Speaker, sahii babe wa Kenya wanaumia na maisha iko juu, na ukiangalia President William Samoei Ruto anatembea na mimi nadhani Penye inafaa Ruto alete pesa zaidi ni Jacaranda. Juu pasta ni mtu moja. Na mimi kuna pesa ililetwa hapa, ilikuwa sijui ilikuwa milioni ngapi ile ya Soweto. Ile ya Catholic ilikuwa ha?
5 million.
Milioni 5.
Hiyo ilikuwa ni sore.
Watu wa Catholic mko na bahati. Mimi Mosi wana siko Nairobi. Na saa hii ile 5 million yenye ya Catholic yenye ilirudishwa tuletewe, tutachukua. Na baba Raila Amolo Odinga, ambia Ruto, baba, ambia Ruto 20 million atuletee sisi Jacaranda hapa. Ruto hata kama ni mbaya na pesa ya Ruto, kwani hata kama Ruto ni mbaya, pesa ya Ruto pia ni mbaya.
Akimalizana na watu wa tena
Hata kama Ruto ni mbaya, pesa ya Ruto sio mbaya.
Eyawa.
Na mimi nasema hivi, najua venye naumia ndio hata wewe unaumia. Na pingu wakati wa campaign kila mtu aliuza sera zake. Raila akauza sera zake, Ruto akauza sera zake. Watu wakasema watakutana kwa ballot. Mimi saa zingine nakaanga chini. Hata kama watu atasema mimi ni mjinga, wacha tu nilikuwa ni mjinga. Saa zingine wewe nakaanga chini angalia sasa venye nilikuwa. Tulikuwa tunazunguka, tunakuwa nafanya campaign ya Raila Amolo Odinga, tulikuwa tunaambia watu uzuri ya Raila Amolo Odinga. Na kuna watu tu walisema by the way, afadhali William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga.
2027 Bomas imepangwa.
Kaitwa Raila Amolo Odinga ni mchawi, Raila Amolo Odinga ni mganga.
Eyawa.
Bwana, sisi tulilia na ilikuwa uchungu, ilikuwa uchungu kushindwa kwa Raila. Juzi pia tukapewa mitihani nyingine, Raila akapewa AU tena bado tukaibiwa.
Eyawa.
Hiyo ni uchungu ingine. Ati tena bado muda kuja kutuambie ati Raila Amolo Odinga tena asimame president 2027. Wewe ni mchawi na inafaa kupeleka madhara kile kipimo.
Eyawa.
Na Raila baba, tunakupenda lakini ni mbaya kwa ground, na Kenya si kuzuri, na William Samoei Ruto pia anajua Kenya sio mzuri. So Ruto, wacha tupime na upime zaidi. Ukiona unga inazidi unga, William Samoei Ruto, ukiona unga maji inazidi unga, sema tu Raila tosha.
Sema hii maneno ya Kalonzo.
So juu mimi najua baba Raila Amolo Odinga hata usimame president 2027 Mount Kenya hata kusupport hawatakupigia kura.
Eyawa.
Ukweli ya Mungu hawatapiga kura. Wawezi. Hakuna mtu wa Mount Kenya anataka Raila Amolo Odinga. Na hata saa zingine huwa mkidharau Raila Amolo Odinga. Kusema tu kweli, hii Kenya sasa ingekuwa mahali pabaya. Tulianza na mambo ya Gen Z kwenda maandamano. Ni ya Gen Z kwenda maandamano, ilikuwa William Samoei Ruto afanye nini? Aende nyumbani.
Eyawa.
After Ruto kwenda nyumbani, nani alikuwa president? Rigathi Gachagua. So Raila Odinga pia kaona kama ingekuwa Gachagua, kama ingekuwa Rigathi Gachagua, ingekuwa jeshi. Vitu ngapi? Mbili. Na hata jinsi ikichukua, hata Raila Amolo Odinga ni raia.
Eyawa.
Saa 10 na 12 kila mtu kwa nyumba. Raila akaona Gen Z wanaenda kuovertake William Samoei Ruto. Akasema no. Heri Kenya ibeko mkono William Samoei Ruto kuliko Rigathi Gachagua.
Eyawa.
So wewe unasema Raila ni mbaya. Angalia tabia ya Rigathi Gachagua. Sasa uniambie ati president ya Kenya Ni Honorable Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Raila akaangalia akasema heri Kenya ibaki kwa mkono mzuri. But mimi najua juu watu wengi wataki Ruto.
Eyawa.
Hiyo ni kweli yenye iko. Watu wataki Ruto. Na itabidi hii nakwambia, upende usimpende, venye wale wengine walimaliza 10 wakaenda, hata Ruto pia hakuna maisha ita change. Hata saa hii tuseme Raila ni president ya Kenya, nakwambia free, maisha bado itakuwa juu hata kushinda ya Ruto.
Eyawa.
Venye siku zinaenda, maisha inaendelea kukua juu. Na baba Raila Amolo Odinga, hata wewe tufanyie kitu moja. Sisi pia ni fighter. Ruto akikupea, ukipea jeshi yako, angalia Jacaranda pia tupee sisi. Na hata sisi pia William Samoei Ruto, kama hutatupea pia, oh, by Monday ama Tuesday tutatangaza msimamo yetu rasmi.
Eyawa.
So sisi pia sisi kama watu wa Jacaranda pia tunasema hivi, oh, baba ametembea na Raila Amolo Odinga hajafika Jacaranda pia, Ruto hajafika Jacaranda. So mukuje ama sisi pia tutowe speech yetu juu hata sisi ni Wakenya. Venye watu wanaumia, hata sisi tunaumia hivyo hivyo tu. Watu wakisikwa tunasikwa, lakini ikifika saa ya keki wengine baba raundi, oh, watu sio wale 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 tu, watu wana change change, na hakuna kazi Raila. Ruto kama nakupenda ya ukweli, ambia William Samoei Ruto, mjana wa watu wangu, pea watu wangu kazi. Mavijana hawana kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Ruto amesema wapeleke mapapers waende wa apply,
Watu wame hapa Diomera. So jana mimi kama moja kama 1 hour sikufurahia kitu yenye President William Samoei Ruto alisema jana. Ruto alisema jana ati ataleta kampuni yenye inatengeneza chapati 1 million per day. William Samoei Ruto, chapati 1 million inaweza andika watu karibu 500. Hata kama utakuwa unalipa 20,000 kwa mwezi. Kuna wanaume hapa nje.
lakini hajui kupika chapati.
So William Samoei Ruto, usilete mashini ya kutengeneza chapati. Na kama hiyo kazi ya kutengeneza chapati kama lazima itengenezwe Nairobi, peleka Ukambani. Wakamba wanajua kutengeneza chapati.
Eyawa.
Ukweli ya Mungu, Mukamba
Anapiga chapati.
anajua kupika chapati. Ukweli yenye iko. So William Samoei Ruto na Wakamba mjue hii. Nyinyi mnapiga Kalonzo. Kalonzo jana usiku alikuwa na William Samoei Ruto. Venye alisikia pap Ruto alisema ati analeta kampuni ya kutengeneza chapati. Kalonzo akasikia.
Walijitokeza.
Kalonzo akasikia.
Ndio chapo.
Na mimi nafurahia Kalonzo, umefanya kitu mzuri. Umeona watu wako. Ruto alisema pap mchana ati nitaleta mashini ya kutengeneza,
Tunajua ni chakula huko,
ataleta mashini ya kutengeneza nini? Chapati. Kalonzo akasikia. Akampiga simu. Etla,
hata watu wa jela huko mwingi hawana chakula.
Mr. President, oh, nimesikia kitu umeongea lakini imeniguza. Niko na vijana wangu wachapakazi, wajua kukanda Wajua kuweka chumvi kwenye ngano. So naomba kunyenyekevu, tuungane. Hiyo kazi ya Nairobi kupika chapati ya watu nipewe watu wangu. Kalonzo makofi. Tunaonya Muluya, Jaluo, Mkisii, Kikuyu, mwenye atapatikana kwa mambo ya kupika chapati kwa Nairobi, kama sio Mkamba, sel afungwe miaka 8. Kwa nini nasema hii kazi wapewa Wakamba? Mkamba kwao ni hapa tu, hapa nyuma. Kutoka Nairobi hadi kwao ni 40.
Forty bob.
Na si lazima aende, kama kuna fare anangoja lori, anaruka juu. Anafika kwao. Na hata ikipanda ifike 8, haendi. Wanatuomba nyumba hapa. So kwa si kwa baya, William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Wakamba umepata kazi.
Anatembea mguu alafu anaomba squad.
Ya mwisho nikiangalia Raila Amolo Odinga, pia sisi Wajaluo. Kampuni yetu ya samaki iko Kiambu. Iko Thika. Si Thika bado iko Kiambu yao. Iko Kiambu. So tunaomba Raila Amolo Odinga kiu muungano yako na William Samoei Ruto, samaki ni yetu na sisi ndio tunajua kutengeneza samaki na samaki inavuka boda.
Kumbe ndio kwa maana siku hizi wanakula samaki hivyo kama
So tunasema hivi, Raila Amolo Odinga, by next week samaki ikienda sana isipite Kericho.
Hapo.
Kampuni itengeneze Kericho kirudi mpaka Siaya, isifike Western pia huku tu.
Eh, hawa.
Juu kila mtu kuna kazi yake. Jaluo anajua kutengeneza samaki ukule yenye iko. Mkamba anajua kutengeneza chapati. Muluya anajua kukaranga kuku.
Wako hapa.
Mkikuyu anajua kupika viazi tu.
Muthokoi. Kisimiwa, kuchonga miwa.
Kisii ti viazi.
Chonga miwa mbaya sana.
Na hii ni onyo kwa wasichana. Hii ni onyo kwa wasichana. Kama wewe ni msichana na unanisikia, mwanaume anakuambia nitakuoa, na unasema niue tu, hakuna mahali naenda. Nitakuoa. Oh, baba nani? Niue tu, hakuna mahali naenda. Akinyi, siku moja nitakuoa, niue tu, hakuna mahali nataenda. Nipige tu, hakuna mahali. Siku moja atakupiga ya ukweli, akuue. Ukweli yenye iko. So kama mwanaume anakuambia nani, toka uende, karada, mpime tu. Wasichana, na usikule pesa ya mwenye utaki.